40 nchini Kongo. Habari kamili. Tel Aviv. Israel imesema leo kuwa zaidi ya malori 120 ya chakula cha msaada kinasambazwa katika ukanda wa Gaza na Umoja wa Mataifa na mashirika misaada katika siku ya kwanza ya kusitishwa kwa muda kwa mapigano. Haya yamethibitishwa leo na mamlaka ya Israel inayohusika na maswala ya Palestina, COGAT, kupitia chapisho kwenye mtandao wa X. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema madai kuwa nchi yake inatumia njaa kama vita vyake dhidi ya Hamas kwenye ukanda wa Gaza ni ya uongo mkubwa.
There is no policy of starvation in Gaza.
Sera ya njaa haipo Gaza na wala hakuna njaa Gaza. Katika kipindi chote cha vita tumeruhusu na tumewezesha misaada ya chakula kuingia Gaza.
To enter Gaza.
Israel pia ilitangaza kusitisha kimkakati operesheni za kijeshi katika ukanda wa Gaza na kuahidi kufungua njia salama za misaada na pia kuyataka mashirika misaada kuongeza usambazaji wa chakula. Addis Ababa. Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres leo ameitaka jamii ya kimataifa kukataa njaa kama silaha ya vita. Akihutubia kongamano la Umoja wa Mataifa kwa njia ya video, Guterres amesema kuwa mabadiliko ya hali ya hewa yanatatiza mavuno, usambazaji wa chakula na misaada ya kibinadamu na kwamba mizozo inaendelea kuenea kutoka Gaza hadi Sudan na kwingineko. Guterres pia amesema kuwa njaa inachochea ukosefu wa utulivu na kudhoofisha amani. Mashirika ya Umoja wa Mataifa yamekuwa yakionya juu ya njaa inayotishia maisha huko Gaza, huku chakula cha misaada kikiisha na shinikizo la kimataifa likiongezeka la kusitishwa kwa mapigano ili kuruhusu operesheni kubwa ya kutoa misaada. Wiki iliyopita, mkurugenzi wa kikanda wa shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM Othman Belbeisi aliwaambia waandishi wa habari kwamba Sudan inakabiliwa na janga kubwa la kibinadamu, lakini ndiyo iliyosahaulika kabisa. Bunia. Zaidi ya watu 40 wameuawa kwenye mashambulizi yaliyofanywa na waasi wa ADF kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa mujibu wa kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa na jeshi la Kongo. Waasi wa ADF walilivamia kanisa moja la Kikatoliki kwenye mji wa Komanda ambako waumini walikuwa wamekusanyika kwa ibada na kuwaua watu 43 wakiwemo watoto 9. Naibu mkuu wa ujumbe wa Umoja Mataifa nchini Kongo Vivian Van der Perre amelaani mashambulizi hayo na amesema ni uvunjaji wa haki za binadamu na sheria za kimataifa za utu. Mara ya mwisho kwa ADF kufanya mashambulizi makubwa kama hayo ilikuwa mwezi Februari ambapo watu 23 waliuawa kwenye jimbo la Mambasa. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Bangkok. Mkutano unaoendelea nchini Malaysia kati ya mawaziri wakuu wa Thailand na Cambodia kujadili uwezekano wa kusitisha mapigano kufuatia siku za mapigano makali ya mpakani kati ya mataifa hayo mawili ya kusini mashariki mwa Asia. Haya yameripotiwa leo na vyombo vya habari vya serikali. Video zimesambazwa katika mitandao ya kijamii zikimwonyesha waziri mkuu wa Cambodia Hun Manet na mwenzake wa Thailand Phumtham Wechayachai wakiwasili katika mji wa Malaysia wa Putrajaya. Wakati huo huo, China leo imepongeza juhudi za kumaliza mapigano kati ya nchi hizo mbili za Cambodia na Thailand. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya nchi hiyo Guo Jiakun amesema kuwa anatumai kwamba pande zote mbili zitaanza kwa kuangazia maslahi ya pamoja watu wao, kutathmini amani na ujirani mwema, kuwa watulivu na kusitisha mapigano haraka iwezekanavyo. Hatimaye Khartoum. Kundi la wanamgambo la RSF na washirika wake nchini Sudan wameunda serikali sambamba ya muungano wa TASIS katika maeneo yaliyo chini ya udhibiti wa kundi hilo ambayo zaidi yako katika eneo la magharibi la Darfur ambayo madai ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu yanachunguzwa. Msemaji wa muungano huo Ala Aldin Nakt alitangaza mamlaka hiyo mpya kupitia taarifa kwa njia ya video kutoka mji wa Nyala ulioko eneo la Darfur linalodhibitiwa na RSF na washirika wake wa Janjaweed.
Muungano huo wa TASIS unaongozwa na RSF. Pia umemteua Jenerali Mohamed Hamdan Daglo, kamanda wa RSF, kama mkuu wa baraza kuu katika utawala huo mpya. Mohamed Hassan Al Taishi, mwanasiasa wa kiraia ambaye alikuwa mwanachama wa baraza kuu la kijeshi na kiraia ambalo lilitawala Sudan kufuatia kupinduliwa kwa Al Bashir mnamo mwaka 2019, ameteuliwa kuwa waziri mkuu katika serikali hiyo inayodhibitiwa na RSF. Na huo ndo mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Nam, asante sana Tatu Karema kwa habari za ulimwengu mchana huu. Tutaanzia huko Mashariki ya Kati ambapo zaidi ya malori 100 ya misaada yaruhusiwa kuingia huko Gaza, na nchini Kongo waasi wa ADF waua zaidi ya watu 40. Kulikoni? Utayapata majibu katika matangazo haya ya mchana. Na nchini Tanzania, Chama cha Mapinduzi CCM chafanya mabadiliko madogo ya kikatiba.
Haya mabadiliko yaliyofanyika yanaweza yakaongeza wigo kidogo wa demokrasia, lakini bado tatizo kubwa ni lile kwamba mchakato utakiwa uanze kwa wanachama wenyewe.
Kwa hayo na mengine mengi, usiondoke. Nam, kama na kwanza unajiunga nasi, ni matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn, na tuko mubashara mitandao yetu ya kijamii kuanzia Facebook na YouTube. Tafuta DW Kiswahili na tuachie maoni yako huko, nitayasoma hapo baadaye. Na tuanze uchambuzi wa ripoti zetu huko Mashariki ya Kati. Hatua ya Israel ya kusitisha mapigano kwa muda wa saa kadhaa huko Gaza imewezesha malori ya misaada zaidi ya 100 kuingia katika ukanda huo. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa umekosoa vikali hatua hiyo ya kutumia njaa kama silaha ya vita. Bakari Ubena anaripoti kuhusu yanayoendelea katika mzozo huo wa Mashariki ya Kati.
Takriban malori 120 yaliyosheheni chakula na vifaa vingine yameingia Gaza na mashirika ya misaada ya Umoja wa Mataifa yameanza usambazaji wa misaada hiyo kwa Wapalestina waliokuwa wakikabiliwa na njaa. Hayo yameelezwa na idara iliyo chini ya Wizara ya Ulinzi ya Israel ambayo inasimamia masuala ya kiraia katika maeneo ya Palestina, COGAT, iliyoongeza kuwa malori mengine 180 yako tayari kuruhusiwa kuingia Gaza. Kando na malori hayo, mataifa ya Israel, Jordan na Umoja wa Falme za Kiarabu yamedondosha misaada ya chakula kwa kutumia ndege. Kabla ya kuanza kwa vita hivi kati ya Israel na Hamas vilivyodumu kwa miezi 21 huko Gaza, kulihitajika karibu malori 500 kwa siku ili kukidhi mahitaji ya Wapalestina wapatao milioni 2. Jana Jumapili, jeshi la Israel lilianza kutekeleza mpango wa usitishwaji mapigano kwa muda wa saa 10 kwa siku katika maeneo matatu ya Gaza City, Deir el Balah na Mawasi, maeneo yenye idadi kubwa ya wakazi, kama sehemu ya mfululizo wa hatua zilizoanzishwa ili kuongeza misaada ya kibinadamu kufuatia wasiwasi na ukosoaji wa kimataifa kwamba Israel inasababisha ongezeko la baa la njaa huko Gaza. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekanusha vikali tuhuma hizo.
Israel is presented as though we are campaign of starvation in Gaza.
Israeli inatajwa kuwa tunatumia kampeni ya njaa huko Gaza. Ni uongo mtupu.
There is no policy of starvation in Gaza, and there is no starvation in Gaza.
Hakuna sera ya njaa wala hakuna njaa huko Gaza. Tunawezesha misaada ya kibinadamu kuingia Gaza katika muda wote wa vita.
We enable humanitarian help throughout the duration of the war to enter Gaza.
Aidha, mkuu wa ofisi ya masuala ya kiutu na misaada wa Umoja wa Mataifa Tom Fletcher amepongeza hatua ya Israel kuruhusu uwepo wa njia salama kwa misafara ya kibinadamu inayoelekea Gaza na kusisitiza kwamba Umoja wa Mataifa utajaribu kadri ya uwezo wake kuwafikia watu wengi zaidi wanaokabiliwa na njaa katika ardhi ya Palestina. Akiuhutubia mkutano wa Umoja wa Mataifa nchini Ethiopia kwa njia ya video, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameitaka jumuiya ya kimataifa kutoruhusu njaa kutumiwa kama silaha ya vita, akiongeza kuwa migogoro inaendelea kueneza njaa ambayo pia inachochea ukosefu wa utulivu na kudhoofisha juhudi za amani. Katika hatua nyingine, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linawaleta pamoja viongozi wa ngazi ya juu kujadili suluhisho la mataifa mawili kati ya Israel na Palestina. Mkutano huo wa siku 2 unaanza leo na utaongozwa na mataifa ya Ufaransa na Saudi Arabia, lakini Israel na mshirika wake Marekani wametangaza kuhususia.
Nam ni Bakari Ubena huyo anajiri huko Mashariki ya Kati. Na sasa tuelekee huko nchini Tanzania ambapo mwishoni mwa juma Chama cha Mapinduzi CCM kilifanya mkutano mkuu na kufanya mabadiliko ya kuongeza idadi ya majina ya wana CCM wasiozidi watatu kwa kila jimbo la uchaguzi walioomba nafasi za ubunge, ujumbe wa baraza la wawakilishi, ili sasa wakapigiwe kura za maoni. Awali ilikuwa majina yasiyozidi matatu yanachaguliwa kwa kila jimbo la uchaguzi. Sudi Mnette amezungumza na mhadhiri msaidizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya sayansi ya siasa na utawala wa umma, Dr. Sabatho Nyamsenda, na kwanza anatoa tafsiri ya mabadiliko hayo.
Kwa mtindo uliokuwa umepitishwa kwa mfumo mpya huo wa marekebisho ya kupeleka majina matatu, ni kwamba kwa sehemu kubwa mgombea alikuwa anaamuliwa na vikao vya chama kuliko wanachama. Haya mabadiliko yaliyofanyika yanaweza yakaongeza wigo kidogo wa demokrasia, lakini bado tatizo kubwa ni lile kwamba mchakato utakiwa uanze kwa wanachama wenyewe kupitia kura ya maoni, alafu baada ya hapo ndipo vikao vya chama vije kufanya nguvu ya maamuzi. Na pale ambapo ataachwa mtu, kwa sababu kuna utaratibu miaka ya nyuma ambapo mgombea anaweza akaachwa licha ya kushinda kura ya maoni, lakini chama kinatakiwa kijieleze na kutoa sababu.
Na kwa nini mambo haya yanafanyika wakati huu, siku chache kuelekea uchaguzi mkuu?
Naam, ni kama unaangalia hili haliwezi kuwa kutenganishwa na kinachoendelea ndani ya chama. Kwa sasa tumeshaona kwamba kumekuwa na minyukano mikali tu ambayo sisi tunafuatilia, kwa sababu hiki sio kwamba ni chama ambacho kimeunganika na kwamba kina watu wenye dhamira moja. Hapana, ni chama ambacho kimeundwa na makundi tofauti tofauti. Kihistoria imekuwa ni hivyo, ni makundi tofauti tofauti ambayo yanaunganishwa na nia moja tu ya kugombea na kushika nafasi za kidola. Ndio nia inayowaunganisha. Hawaunganishwi kwa sisi ambao ni wachambuzi, hawaunganishwi na itikadi kama ilivyokuwa wakati wa Mwalimu Nyerere, wala sidhani. Wapo watu naamini ambao ni genuine kabisa, ambao wanasimamia, wanaguswa na umaskini wa Watanzania, lakini ni wachache. Wengi kabisa ni watu ambao wanatafuta nafasi hizo katika dola na wazitumie nafasi hizo katika manufaa binafsi. Kwa hiyo minyukano hiyo ya makundi imekuwa ikionekana, na ndio maana kwa mara ya kwanza, kwa mfano, katika historia umetumika mbinu ya kushtukiza kwa kweli katika uchaguzi wa mgombea kwa mfano wa urais, tofauti na desturi iliyokuwa ikitumika miaka yote.
Kwa hali unayozungumza sasa, na Chama cha Mapinduzi kinakwenda katika uchaguzi Oktoba, kitakwenda imara?
Uhasama zaidi wa hayo makundi utaonekana baada ya uchaguzi mkuu, kwa sababu mara nyingi sana baada ya uchaguzi mkuu ndipo kambi sasa zinaweza zikaanza kukunjua makucha kuelekea uchaguzi mkuu wa 2030. Lakini mpaka sasa hivi tayari hayo makundi yanayohasimiana yanaonekana wazi.
Tunavyozungumza hapa, kikao cha kamati ya maadili kimekwisha anza tangu usiku, naelezwa hivyo wa kuamkia leo. Huenda wanasema yakatoka majina waliopitishwa kugombea nafasi mbalimbali. Labda kipi kitegemewe katika mkutano kama huu?
Kuna uwezekano mkubwa sana kwamba kikaja na namna ambayo ikashangaza, zikaibuka sura mpya ambazo labda hazifahamiki katika siasa za Tanzania, na baadhi ya sura zikaondolewa. Na tumeona kwa mfano kuelekea dalili mojawapo ambazo zinatuonyesha ni kwamba tuliona kwa mfano katika kikao cha bunge waziri mkuu akieleza nia yake ya kurudi kuomba ridhaa ya wananchi, lakini katika dakika za mwisho uamuzi ule ukageuka. Kwa hiyo sasa pengine maamuzi ya aina hiyo yanaweza kamati hiyo ya maadili ikayaingiza pia katika uteuzi wa wagombea. Ni jambo ambalo halifahamiki, lakini inawezekana likawa ni mojawapo ya mambo ambayo tuyatarajie.
Nam ni Sudi Mnette huyo alipozungumza na mhadhiri msaidizi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, idara ya sayansi ya siasa na utawala wa umma, Dr. Sabatho Nyamsenda.
DW tunavuma kwa kishindo.
Nam, tunavuma kwa kishindo na tuko mubashara mitandao yetu ya kijamii kuanzia Facebook hadi YouTube. Tafuta DW Kiswahili na tuachie maoni yako huko, nitayasoma muda usiokuwa mrefu. Na sasa tuelekee huko nchini Kongo. Zaidi ya watu 40 wameuawa katika jimbo la Ituri wakati kanisa Katoliki lilipovamiwa na wapiganaji wa ADF kaskazini mashariki mwa Kongo. Mauaji hayo yamefanyika baada ya kipindi cha miezi michache ya utulivu kwenye eneo hilo linalopakana na Uganda. Jeshi la Kongo limethibitisha uvamizi huo, lakini halikubainisha juu ya maafa yaliyotokea. Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi.
Mashambulio hayo yamesababisha vifo vya watu 43 wakiwemo watoto 9 kwa mujibu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Kongo. Naibu kiongozi wa ujumbe huo Vivian van de Perre amesema mashambulizi ya aina hiyo yanayowalenga watu wasio na hatia hasa katika maeneo ya ibada yanakiuka haki za binadamu na sheria za kimataifa za ubinadamu. Kauli hizo zinaungwa mkono na naibu msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Farhan Haq.
The peacekeeping mission in the Democratic Republic of the Congo, MONUSCO, strongly condemns the resurgence of violence in the Ituri province, which has resulted in the deaths of dozens of civilians.
Ujumbe wa kulinda amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO unalaani kwa nguvu vurugu zilizorejea jimboni Ituri ambazo zimesababisha maafa ya raia kadhaa. Ujumbe huu unatiwa wasiwasi na mashambulizi hatari yanayotokea tena na tena yanayowahusisha wapiganaji wa ADF ambayo mpaka sasa yameua watu 82 katika majimbo ya Ituri na Kivu ya Kaskazini.
The mission is especially concerned by the repeated and deadly attacks carried out by the ADF, the Allied Democratic Forces, which have claimed the lives of 82 civilians in the provinces of Ituri and North Kivu.
Wakazi wa Bunia waliozungumza kwa simu na shirika la habari la AFP wameelezea kwamba kundi la wapiganaji la ADF lililojitangaza kuwa na mafungamano na Islamic State mwaka 2019 lilivamia kanisa Katoliki mjini Komanda wakati ibada ilipokuwa inaendelea jana Jumapili. Bunia ndio mji mkuu wa jimbo la Ituri. Kwa upande wake, jeshi la Kongo limepinga taarifa kwamba ni mauaji ya watu wengi na limesisitiza kuwa shambulio hilo lilikuwa la kushtukiza ambapo raia wapatao 40 walivamiwa kwa mapanga na wengine kadhaa walijeruhiwa vibaya. Kwa mtazamo wa jeshi, kundi la wapiganaji la ADF liliamua kulipizia kisasi kwa kuwashambulia wakazi waliokuwa na amani ili kueneza hofu. Msemaji wa jeshi la Kongo jimboni Ituri, Jules Ngogo, alizungumza na shirika la habari la AFP. Hakuweka bayana kiwango cha maafa, ila alithibitisha kuwa shambulio hilo lilitokea na inasadikika waasi wa ADF walihusika. Itakumbukwa kuwa shambulio la mwisho la ADF lilitokea mwezi wa Februari na watu 23 waliuawa katika eneo la Mambasa. Mji wa Kamanda ni wa kibiashara na unayaunganisha majimbo ya Tshopo, Kivu ya Kaskazini na Maniema. Kundi la ADF ambalo asili yake ni nchi jirani ya Uganda lenye wapiganaji wenye misimamo mikali ya kidini wamewaua maelfu ya raia na kuendeleza wizi kaskazini mashariki mwa Kongo hata baada ya jeshi la Uganda kushirikiana na la DRC kupiga doria eneo hilo. Mwishoni mwa mwaka 2021 Uganda na Kongo zilizindua operesheni ya pamoja kwa jina Shujaa iliyowalenga wapiganaji wa ADF japo haijafanikiwa kuwasambaratisha.
Nam, tuondoke nchini Kongo tuelekee kusini kabisa mwa bara la Afrika. Vyama sita vya ukombozi kutoka nchi za kusini mwa Afrika vinahudhuria mkutano wa vyama vya ukombozi nchini Afrika Kusini. Mkutano wa mwaka huu na unaomalizika leo unajadili njia za kukabiliana na mgogoro wa kiuchumi unaolikabili bara la Afrika. Kutoka Pretoria, mwandishi wetu Bryson Bichwa ametutumia ripoti ifuatayo.
Akizungumza kwa niaba ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu wa zamani wa Tanzania Mizengo Kayanza Peter Pinda amesisitiza umuhimu wa bara la Afrika kushikamana, akiongeza kuwa huu ni wakati wa kuhuisha maono ya waasisi kwa kuimarisha ushirikiano wa kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni baina ya mataifa ya Afrika.
We must strengthen intra-Africa solidarity.
Lazima tuimarishe mshikamano ndani ya Afrika.
A divided Africa is a weak Africa.
Afrika iliyogawanyika ni Afrika dhaifu.
If our parties do not stand together, foreign interests will continue to exploit our divisions.
Ikiwa vyama vyetu havitasimama pamoja, maslahi ya mataifa ya kigeni yataendelea kunufaika na migawanyiko yetu.
Our liberation movements must therefore revive the Pan-African vision that our forefathers fought for.
Harakati zetu za ukombozi sasa zinapaswa kufufua maono ya Umoja wa Afrika ambayo waasisi wetu waliyapigania.
Naye Rais wa Namibia Daktari Netumbo Nandi Ndaitwah amesema ingawa Afrika imepata uhuru wa kisiasa, mateso ya watu wa Sahara Magharibi na Palestina yanaonyesha kuwa mapambano ya ukombozi bado hayajakamilika. Amesema SWAPO kitaendelea kuunga mkono jitihada za mataifa hayo na kuitaka jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za haraka kukomesha dhuluma hizo.
I reiterate the SWAPO and demand for an urgent international action to respond forcefully to ending the suffering and the injustice meted out against the people of Western Sahara and Palestine.
Narudia kusisitiza mshikamano thabiti wa chama cha SWAPO na mapambano yao na kutaka hatua ya haraka ya kimataifa ili kumaliza mateso na dhuluma wanazokumbana nazo watu wa Sahara Magharibi na Palestina.
Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa kwa upande wake amesisitiza kuwa historia ya ukombozi ni somo muhimu kwa Afrika, huku Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini akibainisha kuwa harakati za ukombozi zilizaliwa katika vita dhidi ya ubaguzi wa rangi na ukoloni na sasa zinapaswa kuibuka upya kwa lengo la kuleta umoja wa kikanda, ujumuishaji na uhuru wa mataifa katika mazingira magumu ya kisiasa na kiuchumi duniani. Wakati viongozi wakisisitiza mshikamano wa kisiasa na kiukombozi, baadhi ya wachambuzi wanashauri vyama hivyo vijielekeze katika ajenda za kiuchumi zenye manufaa ya moja kwa moja kwa wananchi.
Kada wa CCM na mchambuzi wa maswala ya kiuchumi Evans Kamenge anasema ni wakati sasa vyama hivi vikaweka mkazo kwenye sera safi zitakazotumia vyema rasilimali za Afrika.
Vyama hivi vinatakiwa kujikita kwenye kutengeneza sera safi zinazoweza kusaidia uchumi wa watu, hasa kwa kutizama rasilimali tulizojaliwa Afrika.
Mbali na Tanzania na Angola ambazo marais wake wamewakilishwa, mataifa ya Msumbiji, Afrika Kusini, Zimbabwe na Namibia yamewakilishwa na wakuu wa nchi na wamesisitiza kuwa mshikamano wa vyama vya ukombozi bado ni muhimu sana katika kukabiliana na changamoto za kiuchumi na kisiasa barani Afrika. Bryson Bichwa, DW, Pretoria.
Nam, turejee tena hapa barani Ulaya. Marekani na Umoja wa Ulaya zimefikia makubaliano makubwa ya kibiashara yanayoweka ushuru wa asilimia 15 kwa bidhaa nyingi kutoka Ulaya na hivyo kuepuka kitisho cha Rais Donald Trump cha kutoza ushuru wa asilimia 30 iwapo mkataba usingefikiwa kufikiwa Agosti mosi. Makubaliano hayo yaliyotangazwa wakati wa ziara ya Trump kwenye uwanja wake wa gofu nchini Scotland yamepunguza kiwango cha ushuru alioitisha, lakini bado yameibua wasiwasi miongoni mwa wauzaji wa nje ya Ulaya na wachumi kuhusu athari zake za muda mrefu. Iddi Ssessanga na taarifa kamili.
Makubaliano hayo yanajumuisha ahadi ya kutotoza ushuru kwa bidhaa mahsusi za kimkakati kama vile vipuri vya ndege, vifaa vya utengenezaji wa semikondakta, baadhi ya bidhaa za kilimo na malighafi muhimu. Hata hivyo, vipengele vingi havijafafanuliwa kikamilifu. Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen amesisitiza kuwa makubaliano hayo bado yataendelezwa zaidi na bidhaa nyingine huenda zikaongezwa. Pia Umoja wa Ulaya umekubali kununua mafuta ya visukukuu, gesi na nishati ya nyuklia kutoka Marekani kwa thamani ya dola bilioni 750 na kuwekeza dola bilioni 600 zaidi nchini humo, ingawa haijafahamika fedha hizo zitatoka wapi.
We have a deal.
Ndiyo, tuna mkataba. Tuna mkataba wa kibiashara kati ya chumi mbili kubwa zaidi duniani, na ni mkataba mkubwa, utaweka utulivu na kuleta uhakika. Hilo ni muhimu sana kwa biashara zetu pande zote mbili za Atlantiki.
Both sides of the Atlantic.
Hata hivyo, alieleza kuwa bado kuna masuala yanayosubiriwa kama vile ushuru wa bidhaa za chuma na dawa. Rais Trump katika hotuba yake alisifu makubaliano hayo kama ushindi kwa bidhaa za Marekani kuingia kwenye soko la Ulaya, hasa magari na mazao ya kilimo.
We are agreeing that
Tunakubaliana kuwa ushuru kwa magari na bidhaa nyingine zote utakuwa sawa wa asilimia 15. Tumefungua soko la Ulaya ambalo awali lilikuwa kama limefungwa kabisa. Hamkuwa mnachukua mazao yetu.
You weren't exactly taking our agriculture.
Viongozi wa Ulaya na wadau wa sekta ya viwanda wameyapokea makubaliano hayo kwa mitazamo tofauti. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz amepongeza hatua hiyo kwa kuzuia mvutano ambao ungeathiri vibaya uchumi wa Ujerumani unaotegemea zaidi mauzo ya nje, hasa sekta ya magari. Waziri wake wa fedha Lars Klingbeil amesema makubaliano hayo ni hatua nzuri ya awali, lakini ameonya kuwa ushuru huathiri uchumi wa pande zote na kusisitiza haja ya masoko huria na ushirikiano wa kimataifa. Shirikisho la viwanda la Ujerumani BDI limeyakosoa vikali makubaliano hayo na kuyataja kuwa ishara mbaya kwa uchumi wa pande zote na kusisitiza kuwa ushuru wa asilimia 15 bado utakuwa mzigo mkubwa kwa viwanda vinavyozalisha bidhaa za kuuza nje na kulalamikia kutokuwepo kwa suluhisho juu ya bidhaa za chuma na alumni. Hata hivyo, limekiri kuwa makubaliano hayo yamezuia kwa sasa mwelekeo wa mgogoro mkubwa zaidi wa kibiashara. Masoko ya fedha yamepokea makubaliano hayo kwa matumaini. Sarafu ya euro imeongezeka thamani kidogo, huku hisa za masoko ya Ulaya zikiimarika na hisa za makampuni ya magari kama Volkswagen, Mercedes-Benz na Stellantis zikipanda bei licha ya hofu za baadaye kuhusu mfumuko wa bei na mnyororo wa usambazaji. Hisa za makampuni ya dawa pia ziliongezeka baada ya soko kupata matumaini, licha ya kwamba bidhaa za afya hazikujadiliwa moja kwa moja. Wachambuzi wanaonya kuwa ingawa makubaliano hayo yameleta afueni ya muda, bado kuna wasiwasi kuhusu uthabiti wake wa muda mrefu.